Karibu kwenye ulimwengu wa habari na matukio kwa mtazamo wa kipekee. Nilikuletea makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Basi ungana nami. Leo nazungumza kuhusu Afrika. Afrika ni bara kati ya mabara 7 duniani. Afrika ni bara la pili kwa ukubwa duniani. Afrika ni bara lililobarikiwa. Limebarikiwa kuwa na watu wengi. Watu wao huzungumza lugha tofauti. Zijue lugha 10 ambazo zinazungumzwa sana barani Afrika. Namba 10, Zulu. Chimbuko lake. Zulu ni lugha ya Kibantu inayotumika sana nchini Afrika Kusini. Inajulikana kwa umuhimu wake katika historia ya kikoloni na pia kwa jukumu lake katika harakati za ukombozi wa Kiafrika. Namba 9, Igbo. Chimbuko lake. Igbo ni lugha inayotumika na watu wa kabila la Igbo nchini Nigeria. Ni lugha ya Kibantu inayojulikana kwa muundo wake wa kipekee na utajiri wa utamaduni. Namba 8, Amharic. Chimbuko lake. Amharic ni lugha ya Kisemiti inayotumika sana nchini Ethiopia. Ni lugha ya kihistoria na utamaduni na pia ni lugha rasmi ya serikali ya nchi ya Ethiopia. Namba 7, Yoruba. Chimbuko lake. Yoruba ni lugha inayotumika na watu wa kabila Yoruba nchini Nigeria. Ni lugha ya Kibantu na imekuwa na athari kubwa katika utamaduni na sanaa za Kiafrika. Namba 6, Hausa. Chimbuko lake. Lugha ya Kiafrika inatumika sana katika eneo la Afrika Magharibi, hasa miongoni mwa watu wa kabila la Hausa. Hausa ni lugha ya Kishadiki iliyochanganya na lugha za Kiafrika zilizoathiriwa na utamaduni wa Kiislamu. Namba 4, Kireno. Kireno kilianzishwa na Wareno, yaani Portuguese, na kimekuwa na ushawishi mkubwa katika sehemu za Afrika zilizowahi kutawaliwa na Wareno kama vile Msumbiji na Angola. Namba 3, Kifaransa. Chimbuko lake. Kifaransa ni lugha ya Kilatini iliyobadilishwa na Wafranki baada ya ukoloni. Kifaransa kimeendelea kuwa lugha muhimu katika utawala, elimu, utamaduni katika baadhi ya nchi barani Afrika. Namba 2, Kiswahili. Chimbuko lake. Kiswahili kilichochanganyika na lugha za pwani Afrika Mashariki kikiwa na mchango wa lugha za Kibantu, Kiarabu na lugha za Kihindi. Kilianza kutumika kama lugha ya biashara na mawasiliano katika jamii tofauti. Namba 1, Kiarabu. Chimbuko lake. Kiarabu kina asili katika eneo la Peninsula ya Arabia. Ni lugha ya Kisemiti inayotokana kwa kusoma Quran na ina historia ndefu ya biashara na utamaduni wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Ni muhimu kuelewa kwamba lugha nyingi barani Afrika zina historia ndefu na utajiri wa utamaduni. Kwa kuzingatia muktadha wa kihistoria na kijamii, lugha hizi zinaendelea kubeba thamani kubwa katika maisha ya watu na jamii zao. Jambo lingine, endapo utaulizwa lugha gani ya Kiafrika inazungumzwa zaidi Afrika, basi ni Kiswahili, maana ni lugha ya Kiafrika. Lakini ukiulizwa lugha gani inazungumzwa zaidi barani Afrika, basi ni Kiarabu. Kiarabu sio lugha ya Kiafrika, bali ni lugha mojawapo inazungumzwa zaidi na ni ya kwanza kuzungumzwa Afrika. Nakushukuru wewe mtazamaji wangu, nimekuandalia makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Basi asanteni. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asanteni.